Haleluya, na wasalimu tena kupitia jina la Yesu. Ni rafiki yenu Mchungaji Tito Japhet Mwalongo. Mungu amenipatia neema saa hii niseme na wewe ambaye unayenifuatilia na kunisikiliza. Napenda kukukaribisha kwenye mkesha siku ya leo, mkesha ambao Mungu ametupatia neema. Tunatumia kichwa kinachosema usiku wa kuvuliwa vazi la uharibifu na kuveshwa vazi la utukufu. Usiku wa kuvuliwa vazi la uharibifu na kuveshwa vazi la utukufu. Kwa nini tunaposema kuna haja ya kuvuliwa vazi la uharibifu? Mavazi yana kawaida ya kumtambulisha mwanadamu. Vazi lolote ambalo mwanadamu anavaa lina kawaida ya kumtambulisha yeye ni nani. Sasa kama ni hivi, unakuja kuona mwanajeshi kinachomtambulisha si kitambulisho chake, zaidi watu wataanza kuona kwa habari ya lile vazi alilolivaa. Trafiki na yeye kabla hajatoa kitambulisho chake lazima tuanze kumtazama kwa vazi alilolivaa. Vivyo hivyo kahaba, kabla ya kujua mambo mengine mengi, tabia yake na nini, tutajua kuwa huyu vazi alilovaa linamwakilisha kuwa ni kahaba. Lakini pia Biblia inasema kuna mavazi ya wajane, kuna vazi la mjane. Kwa hiyo mjane naye anatambulikana kwa vazi ambalo analolivaa kwa kutokana na ile hali au situation ambayo yuko nayo kipindi hicho. Lakini pia kuna masikini, kuna mavazi ya masikini. Mavazi ya masikini yapo, mavazi ya masikini. Lakini pia kuna mavazi ya kikuhani, ya kikuhani, kuna mavazi ya kifalme, lakini pia kuna mavazi ya mfungwa magerezani, yani mtu aliyefungwa magerezani pia na yeye ana mavazi yake. Lakini pia kuna vazi la uganga au vazi la uchawi. Vazi la uganga au vazi la uchawi. Sasa haya yote leo tunakwenda kujifunza kwa neema ya Yesu. Kumbuka nimekwambia ujumbe wetu mzuri unasema usiku wa kuvuliwa vazi la uharibifu na kuveshwa vazi la utukufu. Maanake siku ya leo utakwenda kuvua mavazi ya uharibifu na kuveshwa mavazi ya utukufu. Biblia inasema wakati mtu mmoja ambaye alikuwa duniani akaishi kwa miaka michache sana, baada ya hapo akatwaliwa na Mungu, na huyo mtu tunaweza tukamtambua kwa jina alilopewa na wazazi wake, anaitwa Yesu. Biblia inasema alipokuwa duniani ilifika saa akawa amewachukua wanafunzi wake watatu. Watatu alikuwepo Petro, Yohana na Yakobo. Na kama unavyojua Petro alikuwa ni mtu aliyempenda sana Yesu, lakini Yohana alikuwa ni mtu aliyependwa sana na Yesu, na Yakobo naye alikuwa katika msafara huo. Sasa hapa unakuja kuona akawa amepanda mlimani kuomba. Biblia inasema ghafla ikatokea nuru, uso wake ukawaka na mavazi yake yakawa ni mavazi ya utukufu, yakawa yanang'aa sana. Baada ya hapo naona Eliya akatokea na Musa. Maana yake ni nini? Kwamba yako mavazi ambayo yanakusogeza karibu au yanawasogeza baadhi ya watu karibu na wewe. Ndio maana nikakwambia leo ni siku ambayo ni usiku wa kuvuliwa vazi la uharibifu na kuvishwa vazi la utukufu, vazi la utukufu, vazi la utukufu, vazi la utukufu. Kwa hiyo ninapenda kukukaribisha sana wewe ambaye sio mchoyo wa fadhila. Naamini hautakuja peke yako, utakuja na rafiki yako na ndugu yako, maana tunachoamini watakatifu huwa wanapenda baraka za watu wengine, watu wengine wabarikiwe, lakini mchawi peke yake anapenda kubarikiwa yeye mwenyewe. Kwa maana hii naamini utawaleta watu leo wavuliwe vazi la uharibifu na kuveshwa vazi la utukufu, vazi la heshima. Ukifika utajifunza mengi usiku wa leo, utayajua mengi na tutaomba kwa mapana yake. Na Mungu akubariki. Ni rafiki yenu Mchungaji Tito Japhet Mwalongo. Nawapenda. Amen, amen, amen.